Maonesho haya yameenda vizuri sana kwa kweli toka tumeanza, na ukiangalia kwamba hii ni fursa ya utatuzi, nikinaweza kusema ni utatuzi wa zile changamoto ambazo wananchi wanazo, ama zile huduma ambazo walikuwa hawajazipata kwa haraka, basi wanazipata kwa haraka, kwa sababu hapa tuna mifuko zaidi ya 30 iko hapa, na yote ukiangalia ni mifuko ambayo inaleta masuluhisho kwa wananchi wetu, hasa ukiangalia upande wa upatikanaji wa mikopo ya riba nafuu. Na unafahamu kabisa wilaya yetu ya Singida na kwa ujumla inategemea kilimo. Na ukiangalia kwa serikali Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kabisa kuondoa riba katika tarakimu mbili, imefikia tarakimu moja, wenyewe wanasema single digit. Kwa hiyo ukiangalia katika huduma zinatolewa leo hapa, hata elimu inatolewa, watu wetu wanapata uwezo wa kuweza kupata mikopo au uwezeshi wa kiuchumi kwa namna iliyo bora na rahisi zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuweza kupata nyaraka za kiserikali. Kwa mfano, kuna watu wanahitaji kupata cheti cha watoto kuzaliwa, RITA wako hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba cha kupata namba za NIDA. Kwa hiyo tumetoa maelekezo nilipopita pale kwenye banda la NIDA, kwanza kuhakikisha kwamba wanaongeza watendaji kwa pale na wanaongeza watendaji na mitambo yao, kuhakikisha kwamba wananchi wakija pale basi waweze kupata namba zao za NIDA, kwa sababu namba za NIDA ni moja ya tool ama tuseme ni kitu ambacho kinatumika na wananchi katika huduma mbalimbali za maisha ya kila siku. Kwa hiyo hilo tumeliwekea utaratibu mzuri pale, lakini wapongeza na uhamiaji wako pale, wameanza kwa ajili ya kuhakikisha NIDA pia na wenyewe wanapata support katika nyaraka ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Lakini kingine ni kwamba wajasiriamali wanapata kutangaza masoko yao. Yaani tunao wajasiriamali ambao wamepata faida ya kupata mikopo nafuu au uwezeshaji wa kiuchumi, kwa mfano kutoka NIDO, kutoka kwa upande watu wetu wa Self ambao ile benki ya TADB na washirika wao wote. Kwa hiyo wote hawa wamepata zile tuseme mikopo ya riba nafuu kabisa kama uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa hiyo hapa walipo bidhaa zao ambazo wamezizalisha wanazileta katika masoko na watu wanafahamu kwamba wao wametoa bidhaa hizi na wanapata masoko. Lakini kuna taasisi zile ambazo zinaweza kusaidia, mfano TBS wako hapa kuhakikisha kwamba wanawahudumia wale wajasiriamali wadogo wadogo ambao bado hawajapata zile tunasema nembo au uthibitisho wa bidhaa zao. Kwa hiyo huduma zote hizo zinapatikana hapa. Ukiachana hiyo tunao BRELA. BRELA mnakumbuka kwamba serikali, Mheshimiwa Waziri alitoa nafuu kwa yale makampuni ambayo hajalipa mambo ya kampuni yale kwa miaka mingi kule nyuma mpaka 2018 akatoa 50% akatoa. Kwa BRELA wako hapa kuweza kutoa elimu na kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka kupata kwa mfano labda tuseme leseni zao za biashara kupitia BRELA, wanataka kuandikisha jina la biashara na mambo mengine, wako hapa. Inafanyika ndani ya masaa machache kabisa, kwa sababu katika eneo hili tumeunganisha internet ili zile taasisi zote ambazo ziko hapa zinataka kupata hizo huduma ziwasaidie wananchi, wanaweza kutoa huduma hizo kwa sababu internet ipo. Kwa hiyo kubwa niseme tu ni kwamba wananchi wa Singida, wananchi wa wilaya ya Singida kuja kutumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Singida kwa Mheshimiwa Halima Dendego na katika wilaya hii ya Singida waweze kupata huduma ya haraka kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi na kuwawezesha kiuchumi. Lakini kubwa zaidi, kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imetokea kwamba wananchi wetu wanapata mikopo mtaani. Wanasema mikopo nyonya damu, mikopo chechefu, mikopo kausha damu.
Siku wa vyombo.
Sasa kwa maana hii ni kwamba kwa maonesho haya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi wanakutana taasisi ambazo zimesajiliwa na zinatoa mikopo kwa riba nafuu sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wana Singida, tumebakiza siku mbili peke yake, kesho na kesho kutwa, ambapo atakapokuja kuyafunga rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, yani kesho kesho kutwa tarehe 14. Ndani ya siku hizi mbili waje waweze kupata elimu mbalimbali na waweze kujua wanawezaje kupata hiyo mikopo. Kwa mfano, tumezoea kwamba kuna mikopo ambayo tunaitoa kwenye upande wa makundi, kwa makundi, lakini wakija hapa kuna uwezekano pia mkubwa zaidi, kuna baadhi ya taasisi ziko hapa zinatoa mkopo kwa mtu mmoja mmoja. Ili jambo sio la kawaida kwamba wewe peke yako unapata mkopo milioni 1, wewe peke yako milioni 2, wewe peke yako milioni 3. Ili jambo sio dogo. Kwa hiyo waje waweze kuona hii ni fursa kwao katika mkoa wa Singida kupata maonesho makubwa kama haya. Maonesho ya mifuko ya uwezeshaji kiuchumi, hii ndio moja ya silaha ambayo tunawapa vijana wetu na wananchi wote akina mama kwa Tanzania. Kwa mfano, kuna moja ya benki hapa ina account inaitwa Mwanamke Hodari. Mwanamke Hodari ni fedha ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa serikali yetu ambayo anaipeleka moja kwa moja kwa akina mama. Kwa mama anaweza akaja yeye mwenyewe pale vile na akafungua akaunti yake katika mabenki yetu hapa. Akifika tu hapa atakutana na ofisi ya Waziri Mkuu. Mwanzoni ukifika tu hapa watakuelekeza uende wapi. Utaenda benki ya TADB pale, watakueleza mabenki gani yanasimamia hilo, ufungue akaunti yako ya Mwanamke Hodari.
Pale unapata mkopo kuanzia 1% mpaka 9%, haizidi pale vile. Na hiyo ni kwa mwanamke mmoja mmoja. Hii ni moja ya faida. Na tukizungumza mwanamke maana kuna vijana ni akina mama wako pale, sio? Kuna wadada wako pale. Mbali na hiyo pia kuna fursa mbalimbali ambazo zinaendelea. Kuna wenzetu wa SIDO. SIDO wana mradi wa kumsaidia mwananchi mmoja mmoja na akapata fedha za kwenda kuanzisha biashara yake. Na mkipita pale mtaona sio kwamba lazima iwe kwenye kundi. Mnakuwa kwenye kundi, lakini mmoja mmoja anaweza akapata mkopo kwa riba ndogo sana aanzishe biashara yake. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba wananchi na vijana wa wilaya ya Singida na ujumla wilaya zote za Singida, kwa sababu maonyesho ni ya kitaifa, waje hapa ili waweze kuona waanzie wapi. Wenyewe wanasema kwamba tunatoboa toboaje. Ukitaka kutoboa njoo katika maonyesho haya ili uweze kupata mwanzo wa kuanzia. Na kubwa, mara nyingi tunashindwa kupata, wenyewe wanasema kupata wadhamini au mdhamini wa kukusaidia kuweza kupata mkopo. Sasa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mifuko hii inakuwa ni dhamana ya wewe kuweza kupata mkopo. Kwa hiyo mje muweze kupata dhamana ya kuweza kupata mkopo na kuanza biashara zako. Huu ndio mwanzo mzuri wenyewe.
Tukushukuru sana kiongozi.
Asante sana.